Nirudi kwenye dual citizenship. In my view, the circumstances that led to prohibition of dual citizenship no longer exist. They no longer exist. Mimi nina mdogo wangu. My young brother lived in this country for 18 years. He's got an American daughter. Oh, well, she's American, kwa sababu amezaliwa hapa. But the mother is Hungarian and the father is Tanzanian. Sasa kuna hatari kiasi gani tukisema kwamba huyu binti yetu huyu ana haki ya kuwa raia wa Tanzania kwa sababu baba yake ni Mtanzania, na at the same time ana haki ya kuwa raia wa Hungary kwa sababu mama yake ni Hungarian, na vile vile ana haki ya kuwa Marekani kwa sababu she was born in the US, United States. Tutamkwaza nani? Tutapindua serikali ipi? Tunapigana vita na nani sasa ambaye tunahitaji kuhakikisha kwamba ukiwa na dual citizenship hutatumiwa na hao maadui wa taifa? Hao maadui wa taifa letu kina nani leo? Ni nyie na watoto wenu, nyie mlio oa au kuolewa na wa Marekani. Kwa hiyo my position is dual citizenship should be extended to any person who has some Tanzanian blood running in their veins, if they so wish. Why is it wrong for a child born to a Tanzanian parent, one Tanzanian parent and another parent from another country? Why is it wrong kwa huyu mtoto kuclaim the benefit ya parentage, ya hiyo dual parentage? Are we suggesting kwamba ni makosa kuzaliana na mataifa mengine? Ni makosa? Tunaendelea kuishi in the past. We have remained captives of our history. We should outgrow our history. Tusiendelee kuwa wafungwa wa nini? Wa historia yetu. Let our dead past, let the dead bury their dead. Kuna msemo unasema hivi. Vita za ukombozi zilishaisha. We are part of the global community. We have intermarried with all nations. Our children and their children and ourselves should benefit from that reality. Sawa sawa. Sasa of course najua haiwezekani katika mazingira ya chama chetu cha ukombozi. Na kwa hiyo itabidi tusubiri subiri.